Nitaongea kwa Kiswahili kwa sababu watu wengine waelewe, lakini napenda sana Kibembe kwa sababu ni lugha ya mama. Nikibuchibwa sukuru abwe nile mshimuma tukyulumbibwa basanjo batemi aboko balemi, lakini wetu yasukyo na mlenga kwena buchiba niomo. Nili mwiwa bashiminje bashimase male mwana wa Njolo nietoka. Hotuba ya marehemu. Marehemu alikuwa anaitwa Yango Mkumu Atanga. Jina lake la ubatizo aliitwa Simon. Marehemu alizaliwa tariki 1 mwezi wa kwanza mwaka 1941. Jina la baba wa marehemu alikuwa akiitwa Mongilwa Mkumu katika nyumba ya Matembe. Jina la mama wa marehemu aliitwa Mlanga Namwapo, anatoka katika jamaa la Bashimuma Okelele. Elimu ya marehemu. Marehemu alisoma akamaliza chuo cha msingi, école primaire, pa EP Sanja Nundu. Pia marehemu alimaliza shule la sekondari ku Institut Remera. Kazi alizozifanya marehemu. Marehemu alikuwa mwalimu wa shule ya msingi wa Nguluwe. Alikuwa katibu wa chama cha MNC katika groupement ya Bashimuma Nord. Alifanya kazi na chama cha Rébellion au Uamuzi mu mwaka 1964. Pia marehemu alifanya kazi na Shabani Ndalo ambaye tunamuita kwa leo Mzee Dunia, na hapo ndipo alipewa jina la Kanyama Kaloko. Nafikiri hilo ndio jina ambalo walio wengi wote wanalifahamu. Kanyama Kaloko ni huko ndiko jina ambalo lilikuja. Kanyama Kaloko, kifurushi kikubwa. Marehemu alikuwa notable wa Ilumbe ya pili, notable wa Kilumbi deux pa Bashimuma Nord. Kulingana na utendaji kazi wake alipewa jina la Kiambi Kiabila. Kambini Nyarugusu marehemu alikuwa de village, akawa de zone, tena alikuwa muhamuzi wa kambi au judge. Alikuwa mwami wa asili. Familia ya marehemu. Marehemu alioa wake watatu. Mke wa kwanza anaitwa kwa jina la Bichukeneta Boneema. Mke huyo wa kwanza alizaa watoto tisa, wakiwemo wa kiume sita, wa kiume sita na wa kike watatu. Watoto waliofariki kati ya wale tisa ni watano, wakiwemo wa kiume watatu na wa kike wawili. Duniani marehemu katika mke wake wa kwanza ameacha watoto wanne. Mke wa pili. Mke wa pili wa marehemu aliitwa Teresa, ni mtoto wa Bahinyendo. Huyu mke alizaa watoto tisa pia, wa kiume watano, wa kike wanne. Waliofariki ni watatu, wakiwemo wa kiume mmoja na wa kike wawili. Jumla ya watoto walio hai ni sita, wa kiume wanne na wa kike ni wawili. Jumla ya watoto wote waliozaliwa ni 18, wa kiume ni 11, wa kike ni saba. Walio hai ni 10. Ina maana marehemu amezika watoto wanane pamoja na yeye. Jumla ya wajukuu wote ni 39, wakiwemo wa kiume 17 na wa kike 22. Magonjwa yaliyomchukua marehemu. Marehemu alikuwa mgonjwa wa pressure, ilimchukua muda mrefu, ilifika mahali hakuwa anakula chakula ambacho kimeungwa chumvi pamoja na mafuta. Lakini baada ya hapo marehemu alipigwa mlambo kwa miguu yote miwili, wa kiume na wa kike. Pamoja na hayo marehemu, pamoja na kwamba ulipasuliwa, lakini bado uliendelea kumsumbua marehemu. Wakati alipokuwa katika hali za kupata uafadhali kutoka katika magonjwa yote ambayo nimetaja hapa, mguu mmoja katika miguu miwili ambayo ni mguu wa kulia ulibaki na udhaifu. Mlambo ulikawa umerudia, ukamshika na udhaifu. Ilikuwa inafika mahali anapelekwa hospitali, mara ana